Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Je, unanitazama kutoka wapi? Je, wewe ni team one term ama wewe ni team two term? Comment hapa chini tuweze kuona. Ndoa kati ya UDA na ODM ya Oburu Odinga imeweza kuoza. Ile ndoa imeingia dosari, wameanza kutishiana. Na unajua, tulijaribu kushauri Gladys Wanga, tukamwambia kwamba hichi chama cha ODM ni chetu sisi sote. Kama sasa hivi nitakupea ID namba yangu uingie ODM portal, utanipata mimi ni mwanachama. Lakini jinsi ambavyo Gladys Wanga, Oburu Odinga na kina Junet Mohamed waliweza kuharakisha kuingia kwa serikali ya William Ruto, sisi wengine tuliondoka tukafuata upande wa Sifuna. Gladys Wanga, Oburu Odinga, Junet Mohamed wakaona Sifuna kama mtu ambaye hafai, wakaona pesa za William Ruto. Sifuna akajaribu kuwaambia bwana, kwa sasa hivi William Ruto anapaswa kutekeleza zile 10 point agenda before tuanze kumtembeza bwana Ruto kwenye ngome zetu. Wakaona pesa ya William Ruto ni mzuri, wakaona pesa ya William Ruto ni tamu, wakamfukuza Sifuna. As we speak, ODM is crying, wameachwa kwenye mataa. Ninakuomba usikilize hii kanda, lakini kabla ya hapo, wacha tu nikuombe kwa moyo mkunjufu, tafadhali like video. Ukilike video, unapoendelea kutazama, unapata kwamba unaunga mkono kazi ambayo ninaifanya kutoka hapa. Vile vile ninakuomba mpenzi mtazamaji, uhakikishe una subscribe, alafu uturn on notification bell. Karibu sikiliza hii kanda na utazame.
Our relationship with our broad-based partners, UDA, the Central Committee noted with concern.
UDA party.
UDA party. The Central Committee noted with concern the goings on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA party aimed at causing anxiety and disquiet among our members. As a party that believes in its principles, ideology, and the foundation on which it was founded, we demand respect from the UDA party.
ODM ambayo ilikuwa inaheshimika kutokana na msimamo wake dhabiti imefika mahala ambapo wanapembeleza wapewe respect. Imefika mahala ambapo wanapembeleza wapewe heshima. Iwapo Baba Raila Odinga our party leader angekuwa hai, aungeona ODM ikilia ipewe heshima, haungeona. Lakini kuna watapeli ndani ya chama cha ODM kama vile Gladys Wanga. Kuna watapeli ndani ya chama cha ODM kama vile Junet Mohamed. Kuna watapeli ndani ya chama cha ODM kama vile Oburu Odinga. Waliona nafasi nzuri ya kujitajirisha baada ya Raila Odinga kuaga dunia, wakavunja vunja ODM. ODM nyingine wakaharakisha kuingia kwenye ndoa na William Ruto. Unajua, let me tell you, Na mimi sikufichi. Sikufichi. Na kuna siku ambayo mtakumbuka haya maneno. Nisikilize kwa makini. William Ruto hataki kuingia kwenye uchaguzi ujao na vyama ambavyo vinamuunga mkono kama coalition. Anataka kuingia kwenye uchaguzi ujao kama chama kimoja. Kwa hivyo ODM William Ruto ataiua kabisa. In fact, atawaambia ili niweze kuwapea mamlaka, vunja ODM muingie ndani ya chama cha UDA ili tukue sauti moja. Na hivyo ndivyo atakuwa amemaliza ODM kabisa.
Nimekuwa nikisema watu ya ODM msikubali William Ruto amalize ODM. Mkanipigia kelele, mkaniambia to keep off. I have seen Gladys Wanga now is crying. Junet Mohamed is crying. All the leaders ya Raila wanalia. I warned you ya kwamba Kasongo atamaliza ODM. Amepanga Mombasa, iko chama ametengeneza ya kupatia Joho ODM ikwishe katika pwani. Huyu Oparanya atajiuzuru hivi karibuni, amepewa chama ya Western. Kasongo anataka ODM ikuwe chama ya Wajaluo. Na hapo ndani ya Wajaluo pia amepangia nyinyi. Amechukua huyu PS anaitwa Raymond Omolo, amempatia pesa na goons awekee candidate ya kumaliza watu ya Raila. Anataka watu ya Raila wote wafukuzwe, aweke sycophants katika Luo Nyanza. Hii ODM Mungu akisaidia nyinyi mtafikisha wabunge 20. Nairobi hamwezi pata hata kiti moja. Mlienda mnafuata Ruto, Ruto hana wafuasi Nairobi. Wale alikuwa nao walikuwa na watu yangu, nimempatia. Ametusaliti, ametupiga teke, tumechukua watu wetu. So ODM, you not have any seat in Nairobi. Luo Nyanza, Kasongo and Omolo atawekea nyinyi candidates ya UDA. ODM will be lucky to have 20 members of parliament. So mimi ODM, mimi siingilii mambo yenu, mimi ni Mkenya mwema. Ningetaka legacy ya Raila ya ODM ikae chama kubwa, tushindane na DCP na chama zingine. The only way you can survive before muingie any cooperation with William Ruto, mkubaliane zile area zote ODM ilikuwa na maarufu, UDA iondoke, msimamishe watu ya ODM.
I'm telling you the truth. Come 2027, you will no longer see ODM. Hawa watu waliharakisha kuingia kwenye serikali ya William Ruto, kusign coalition ya 2027 mapema. Unajua sasa hivi ndio nimeweza kukumbuka kwamba aliyekuwa wakili wa Raila Odinga Bwana Mwangi, Paul Mwangi, alituambia kwamba Raila Odinga alikuwa genius. Kivipi? Alikuwa na timu mbili. Timu moja ni ile ambayo ipo kwa serikali na timu nyingine ni ile ambayo ipo nje inapiga kelele. Ili iwapo ile timu ya serikali itakosana na serikali, bado atapaki na ile timu ambayo ilikuwa inapiga kelele hapa nje. Lakini Oburu Odinga hakujua hilo. Yeye aliingia na timu yote kwa serikali, akafukuza Sifuna. Let me ask you now. ODM ndio hawa wanalia, wanataka respect. Na hiyo respect hawatapewa. Je, wataingia upande wa Sifuna sasa? Je, wataingia upande wa kina James Orengo? I'm 100% sure mahala ambapo akina Gladys Wanga wapo wanajutia kufukuza akina Sifuna, kufukuza akina Orengo, kufukuza akina Osotsi. Kwa nini? Tayari William Ruto amemalizana na wao. Makosa ambayo walifanya, waliingiza William Ruto kwenye ngome zao, na hata wakilia mambo ya zoning, that one will not happen. Trust me. Zoning, it will not happen and it will never happen. Mimi ninaona mtu kama vile Gladys Wanga analia eti kwamba anataka zoning. Eti kama wataingia kwenye serikali ya William Ruto wanataka zoning. Eti kama ODM watatoa mgombea wa kiti cha ugavana Homa Bay, alafu UDA isitoe mgombea wa kiti cha ugavana. Sasa Wanga kama amefanya kazi analia nini? Kama Wanga amefanya kazi analia nini? UDA itoe mgombea isitoe, kama amefanya kazi atashinda. Kama hajafanya kazi aende nyumbani. Why is she crying now? And if you see this ODM members ambao wanalia wanataka zoning, jua kwamba hawajafanya kazi. Na hiyo ndio respect ambao wanataka. Na respect nyingine ambao wanataka, eti UDA iache kuiba wagombea wake au viongozi wake. Ukiingia upande wa western part of Kenya, William Ruto ameiba wabunge wote wa chama cha ODM, wameenda UDA. Now they are crying that they want respect, kipindi ambapo wameruhusu William Ruto ameiba mpaka wabunge. What kind of respect do they want? Respect is earned, not demanded. Wangejipanga, wangeitana, wamsikilize Sifuna yale maoni ambayo alikuwa nayo, wamsikilize Babu Owino maoni alikuwa nayo, wamsikilize Osotsi, wamsikilize Orengo, waketi chini kama chama wasikilizane. Leo hii haungeona William Ruto akiwa anaendelea kuiba viongozi. Leo hii haungeona ODM wanalia eti kwamba wanataka respect. Respect is earned, not demanded. Am I speaking sense? Sasa eti kwa sababu UDA iliambia ODM kwamba msahau mambo ya zoning. Now they are crying that they want respect. We do not want zoning. Tunataka vyama vyote vitoe wagombea tuingie kwenye uchaguzi. Iwapo mgombea wa DCP atauza sera zake vizuri achaguliwe, well and good. Iwapo mgombea wa ODM atauza sera zake achaguliwe, well and good. Iwapo mgombea wa UDA atauza sera zake achaguliwe, well and good. This nonsense of zoning ndio imefanya viongozi wengi hawafanyi maendeleo. Why are they crying now that they do not want zoning? Sifuna aliwakataza hii tabia ya kukimbia kuelekea kwa William Ruto. Bwana Ruto si mtu wa kuamini. Wakafunga masikio, wakatia masikio ntaa. Hawakumsikiliza Sifuna, wakamuona yeye ni mtoto mdogo, wakamwambia nenda kwa Waluhya mtafute chama chenu, chama cha ODM ni cha baba. Ona sasa wanalia. They are regretting for chasing Sifuna. What is your take? What is your take? Ukiona wameanza kulia that they want respect, they are regretting why they chased Sifuna. Unajua Sifuna alikuwa anasimama mbele ya televisheni hivi anazungumza mpaka William Ruto anatetemeka. And that is how now respect was earned, because Sifuna was the mouthpiece of the party. Tangia wamfukuze, chama imetulia, chama imekufa. Now they are crying that they want respect. Respect is earned, not demanded. Unaweza ukaambia nini akina Oburu Odinga, Gladys Wanga na wengine? Mimi ni Bwana Ezra. Asante sana. Kwa shabiki yetu mwenye anaitwa, kuna shabiki yetu mwenye ameweza kutununulia chai hapa, mwenye anaitwa Siana. Sitaki niweze kutaja jina la pili, haingekuwa vizuri, lakini Siana, shabiki yetu popote ulipo, nimeshukuru sana, chai yako imefika, kahawa yako imefika. Mwenyezi Mungu akubariki na kuongezee mahala ambapo umeweza kutoa. Asante sana.